Anamiliki AI ya kubadilisha sura tu kila siku.
Yaani hiyo ashukuru wazungu, na wazungu wakisema tu Meta kwa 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 kwa, shughuli yake. Nyie hamjamuona nyinyi mchana. Huyo ndio maana atembei mchana. Hamjamuona mchana?
Ale mashavu yake.
Hey, bora mashavu hamjamuona jamani, kama mbwa anajinyoosha.
Ah.
Hajulikani anaenda mbele ama anarudi nyuma, anaishia katikati, anaruka juu, yani yupo yupo yupo. Jamani, ana vigimbi, mfupi kifuani, sasa kama kabeba kaburi la mtoto.
Basi Lokole, basi kiti huyo mtulize.
Nawaambia kweli, nawaambia ukweli, kwani nifiche? Mwambie hivi, njoo mchana tukuone.
Lokole, kiti mtulize au tukushike sikio.
Unavyosema marehemu
Tumbo lake sasa, ana tumbo moja hivi takatifu, alikubali surgery au liposuction, si liposuction. Kama angekuwa na hela angeenda. Kwani wenzani atamani surgery za watu wanavyofanya?
Ana meyo.
Ah, mchezo meo. Ano, ano.
Juma, Juma, tuje tukushike sikio sasa,
Ah, mimi sitaki kubadilisha maruani saizi.
kama ya Wasafi kule.
Mzigo wa tumbo mama. Akipigwa picha mama, hiyo picha anavyoikagua kwanza mara nne nne. Nataka nipigwe picha na simu yangu. Wewe uogopi?
Ulivyosema kwamba picha yake anaweka filter mara 7.
Eh? Kwani ni uongo? Anataka kuwa kama Michael Jackson.
No.
Yule ni kiboko. Kwa hiyo yani, msipomjua nyie ndio atawaumiza kichwa. Sisi tunayomjua na maisha yake ya kuungaunga, alhamdulillah, kumekucha, wala hawezi kuumiza kichwa.
Lakini sana sema kwao matajiri,
Wewe bwana wewe, ah, matajiri tunawajua bwana. Wewe matajiri wajue
anasema kwao akishua.
wakishua subutu, wewe mwenyewe kwani wakishua, yaani unavyosikia sauti sikujui, lakini kweli wakishua,
Ai!
wakijui wakishua miguu ina sugu, unashindwa hata kutia drip ukapata rangi moja mwili mzima.
Juma, asante kuniita akishua.
Haki ya Mungu nakwambia, maana tusidanganyane, msikae huko lelelele la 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 eh, wakishua wakishua kitu wakiitwa wakishua wanatoka kina Abby Chams hawaoni wakishua, wala hawanaga kelele. Kwa hiyo hata mkimuona uko anajisifu, mimi nalipwa bilioni 6, mimi mwenzenu nalipwa bilioni 2, mimi mwenzenu jamani, leo nimekula makange, sijui kupika. Anajua kupika, anafanya kusudi, anajua kupika mpaka makande
Kwenye pochi sitembei bila milioni 3.
bila milioni 3.
Ndiyo alisema.
Mani na zake Mungu mkubwa. Asingekuwa anakopa basi,
Lokole, mimi ngoja niondoke zangu, yatanishinda.
wala kushindi ha? Wala usi ha? We mtu ana madeni sehemu mpaka kwa mangi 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 wa vibarazani wanamdai kesi chungu mzima, si basi tunamstiri, nataka kusema
Lokole, ushike sikio.
Tena ni ana madeni haswa, ana madeni haswa, anaogopa.
madeni mama mpaka michele, anawatapeli watu mpaka michele. Wewe kutapeli michele
We, tena kwenye swala la utapeli ndo usiseme tapeli yule mwanamke mshenzi.
saa hizi nikianza kusema saa hizi message nizitoe za watu ambao wewe wanakuja wanamdai michele, wanamdai unga, mama anamdai nini, mahela, mafenicha, tutakesha hapa.
Kwanza akija kwako akiwa na hiyo shida utamwona kama mtu. Bibi anajua kuongea, bibi anajua kukupamba, bibi anajua kukuelezea.
Ni muongo kwanza, Anaweza kukupamba kama itajikolea.
You know kama zote. You know, you know, you know.
Ai.
Alafu kwanza hilo neno la kusema yeye bosi alifute, kwa sababu pesa hana, sijui kama akaunti benki yake inasoma hata milioni 10, sijui yani sijui, namuonea hadi huruma, kwa sababu pale alipofika pale ni steji mbaya ya mwisho ya uzee, kuanikwa juani na kurudi, ashukuru wigi na makeup na app hivyo, avishukuru, ashukuru Meta, Awashukuru kwa ukubwa. Hey,
Angezalilika.
niko hapa. Angedhalilika. Nakwambia tena.
Lokole. Tudokeze basi la Kajala na Harmonize imekuwaje? Mbona tuoni kapu yetu pendwa jamani?
Unajua watu wasichokijua, Kajala na Harmonize hawajaachana. Kajala na Harmonize wamegombana kidogo tu, na kugombana katika hali ni hali ya kawaida. Lakini Kajala juzi nilikuwa na kati anasafiri anaenda Bali, maana yuko Bali na Paula. Nimempigia simu, alikuwa na simu yake nyingine ya pembeni kama hivi. Akawa anaongea na nani? Akawa anaongea na Harmonize kwenye simu. Sasa wewe utasema ameachana?
Namna.
Walikuwa wanaongea kwenye simu kabisa hivi, anasema jamani, naongea na subiri, anaongea na mwenyewe anamuita Rajabu, naongea na Rajabu, akawa anaongea naye, alipomaliza naye tukawa tunaendelea kupiga stori zetu wenyewe, wao wanaendelea kula good time zao. Kwa hiyo waligombana hapa.
Lakini ndoa tunayo hatuna?
Ndoa nitakuja kuwatangazia siku ikifika.
Tuambie, acha basi mambo yako.
Ndoa sasa ni wao wenyewe, kwa sababu sasa hivi nani Harmonize ndio yupo kwenye process ya kwenda kwa Mama K kuweka mambo sawa. Kwa sababu unakumbuka ile tiftifu ilivyotokeaga mambo ya polisi na nini, wazazi walikuwa kabla hawapo sawa. Kwa hiyo I think kila kitu kitakaa mpaka mwezi wa 11 kila kitu kitakaa
Kwa mpaka mwezi wa 11 ndoa tunayo.
sawa.
Kabisa, kabisa.
Salamu unapiga.
Paula jamani, tumwacheni kwanza. Paula tumwache, eti Paula. Paula tumwache kwanza ale ujana kidogo.
Paula mdogo
Yani tumwache kwanza.
Mario. Sema sasa Paula ali Paula yeye kashakubali hadi kubadilisha dini. Paula yeye yuko tayari wa muda huo. Alafu uzuri wa Paula anapendwa na mama mkwe sana sana, mama yake Mario anampenda sana Paula. Masha. Masha.
Umbea mwingine huo jamani, kaeni tuli tusikilize.
XL. Oya. Tajiri. Poa Mwangaza. Mimi niko poa.